Naam, karibu tena mtazamaji katika awamu yetu ya mwisho ya kipindi Yanayojiri, tukizungumzia masuala mazima mfumo ufadhili katika vyuo vikuu hapa nchini. Na kabla nipoteze muda, nitaelekea kwake Profesa Hamad Boga. Wanafunzi wamezungumzia masuala ya changamoto katika mfumo mzima huu, lakini kuna kitu kinafahamika kama student centered funding model na kitu kingine kinafahamika kama differentiated unit cost. Hivi ni vitu ambavyo nahisi kwamba huenda vikawa ndio chanzo cha masaibu haya ambayo wanafunzi wanapitia. Hivi vitu viwili vinamaanisha nini kwa faida ya mtazamaji? Student centered funding model na differentiated unit cost.
Nitaanzia huko nyuma kabisa. Wakati sisi tunasoma in the 80s, ilikuwa university ni bure.
Bure.
Ulikuwa unaingia darasa, unasoma, hakuna fee. Na ulikuwa unalipwa, unapewa HELB loan, tulikuwa tunaiita boom, ambayo ni ya kusimamia mahitaji madogo madogo. Lakini chakula pia ndani ya ukienda kula ilikuwa ni bure. Tulikuwa tunakula vizuri, tunaishi vizuri. Wanafunzi walikuwa wachache kidogo. Wakati wa structural adjustment program ambazo zililetwa na IMF in the 90s, huo mfumo ukabadilika, ikawa sasa kuna cost sharing. Ikawa mzazi atachukua chakula na atalipa hiyo 20%, 80% italipwa na serikali. Lakini huo mfumo ulisalia karibu ya miaka karibu over 20 years, from 1990 all the way to around 2010 there about. Lakini ulikuwa na mapungufu fulani kwa sababu wanafunzi walikuwa wote wanalipa fee size moja. Semester ya kwanza ilikuwa ni 16,000, semester ya pili
Ukisema size moja, ina maana mwanafunzi anasomea medicine na teaching, kama ni 30,000, wote ni 30,000.
medicine, teaching, history, kama ni 30,000 wote ni 30,000. Actually tuition ilikuwa ni 16,000. Alafu kuna vitu kidogo, caution money nini ambavyo universities zinajaliza, lakini ile tuition ilikuwa ni 16,000 for 20 years ilikuwa hivyo. Alafu ile 80% inalipwa na serikali. Na pale pale mwanafunzi pia alikuwa anapewa HELB money ya kusimamia mambo mengine. Na pia HELB ilikuwa inasaidia kidogo upande wa tuition. Universities zikalemewa kwa sababu 20 years kama bado mwanafunzi analipa 16,000 na serikali haiongezi mgao, university inalemewa kwa sababu mahitaji ya university yanapanuka. Ndio ikaletwa differentiated unit cost ambayo inamaanisha mwanafunzi wa medicine fee yake iko tofauti na engineering na ya architecture na ya religious studies na ya history, zikatofautishwa. Lakini bado ikawa sasa serikali ni ikubali ile 80% yake iwe tofauti kulingana na course mwanafunzi anayochukua.
Anachukua.
Bado mwanafunzi akawa analipa ile yake 20%. Lakini sasa kuna ule utofauti kulingana na course.
Tofauti. Ndio.
Sasa Mheshimiwa Rais Ruto alipoingia ndio akaleta hii student centered funding model ambayo sasa hii funding ilikuwa inaangalia tu huyu mahitaji ya huyu mwanafunzi, na hawa wanafunzi wakawa categorized kwa bandi tano. Bandi ya kwanza ni wale ambao ni very needy. Bandi ya tano ni wale ambao wanajiwezaweza. Na ndio vijana kama walivyoeleza hapa kwamba kuna hiyo means testing instrument kuangalia uwezo wa mtu. Sasa hapo ndio ambapo huwa kuna changamoto. Kwa hivyo bado imebakia ile differentiated unit cost, lakini imeingizwa hii student centered funding model ikawekwa juu yake ili kila mwanafunzi afadhiliwe kulingana na uwezo wa familia yake. Sasa changamoto zinakuja kwenye kujua huyu ndio needy na yule sio needy. Mimi kama mtu ambaye nimekuwa katika hiyo university system, wazazi wengi huja kwangu na unaona mtu ni maskini kabisa, lakini amewekwa band 5, ule mzigo hauwezi, mzigo mkubwa.
Mzigo mkubwa.
Na hizo system za kuappeal, mwanafunzi kama ni first year haelewi kunaendelea nini, mzazi haelewi, hakuna mtu wa kumsaidia mwenzake. Kwa hivyo inakuwa sasa ni ile system ya kutafuta kujua utajua nani usaidike. System inatakiwa iwe iko, wajua wanafunzi wetu tunawaona jinsi wanavyokuwa, there is a whole history ya yule mwanafunzi. Wengine pengine amesoma rahisi kwa sababu alikuwa sponsored, alipata sponsor, akasoma vizuri.
Wengine walisoma na harambee, wengine walisoma na hizi bursaries zetu za county na nini na nini. Sasa kuelewa kila mwanafunzi vizuri ili umweke kwenye band kihaki inakuwa changamoto kubwa.
Na wanatambua vipi wanafunzi kwamba anatoka familia masikini ama anatoka familia ambayo haijiwezi?
Wana hiyo instrument, pengine vijana wataelezea hapa, mimi sijaingia ndani yake, lakini mi naona kuna pesa nyingi, sio kwa ati pesa hakuna, kwa sababu utaona mbunge ana basari, county ina basari, women rep ana basari, a lot of duplication,
Mwakilishi wadi ana basari, governor basari,
a lot of duplication. Kwa hivyo hata Ministry of Education yenyewe ina basari zake, HELB ina basari zake, scholarship.
scholarships pia wako nazo.
Kwa hivyo hizo kwa vile zote zina fund education ziwe consolidated. Tuseme hizi zote zitaenda kufund education, watoto waende shule wasome badala ya kuhangaisha watoto na wazazi.
Bure.
Alafu tuangalie mambo mengine ya kukuza uchumi ili ile poti iongezeke. Na lazima tuweke vitu, universities zisaidiwe kuweka kama endowment funds, wawe wana invest, na tusukume private sector pia isupport university, kwa sababu wao pia ni beneficiaries, kwa sababu watoto watasoma kwa shida, lakini wao they should also contribute kwa development ya hawa wanafunzi wetu. Kwa hivyo mazungumzo kuhusu swala zima la university education ni mapana sana, si ya serikali peke yake, ni sekta zote za nchi ambazo zinahitaji utafiti unaotoka university na elimu inayotoka university na services zingine ambazo zinatoka university. Tukae tuangalie upya hii system yetu, kwa sababu kwa sasa haifanyi kazi. Na sasa hii tunajaribu kuweka eka viraka, lakini huku if we want to go into the future as a competitive country, lazima tu support education yetu vizuri na tuifikirie zaidi ya vile ambavyo tunaifikiria sasa.
Asante sana Profesa Hamad Boga. Profesa amesema kwamba wanafunzi pamoja na wazazi walikuwa wakimfuata ofisini kutokana na jinsi ambavyo wanafunzi wamewekwa katika bande ambayo ni ya gharama ya juu mno, ada kubwa mno, wakati kuna mfumo wa kuchagua wa serikali labda kutambua kwamba wewe unatoka katika familia inayojiweza ama isiyojiweza. Sasa iweje sasa tena mimi natoka katika familia ambayo haijiwezi nijikute katika bande ambayo ni ya fees za juu zaidi?
Naam, nilisema kwa mtazamo wangu ni kama serikali ilikuwa inafanya jitihada ya kulazimisha uwiano
Oh, bila kujali uchumi wa mzazi na ndio.
bila kujali, kwa sababu hii means testing instrument ni kujua ni mahitaji yepi ya kifedha unahitaji. So wanatumia means testing instrument kutathmini usaidizi unataka. Naweza kuambia vitu viko pale katika hiyo means testing instrument. Wale ambao ni total orphans, wao wako band 1 automatic, wako band 1.
Automatic.
Lakini watajuaje uko band 1? Ukijaza useme both parents alive, hiyo wanajua wazazi wote wako hai. Lakini ukisema total orphan, watahitaji birth certificate yako, wahitaji death certificate ya wazazi wawili.
Death certificate ya wazazi wote. Ndio.
Kuna changamoto hapo pia. Iwapo birth certificate yako haionyeshi ya kwamba huyu ni baba yako ama huyu ni mama yako, inakuwa ni shida. Wanasema ni kama juzi waliweka katika news,
Lakini itakosaje kuonesha wakati ni babako na ni mamako? Yaani
no, birth certificate huwa inaandika pale mzazi, jina ya mzazi. Na kumbuka umeweka death certificate pia iko na jina ya Yes.
Alafu death certificate pia na jina la babangu na mamangu. Itakosaje kulitambua? Manake birth certificate na jina langu, lakini pia na death certificate ya babangu na mamangu. Zote nimeziupload kwenye mfumo.
No, wale ambao maybe wako na guardians. Unajua kuna yule maybe si baba yako, biological dad ama biological mom, lakini wao ndio wamekuraise kutoka utotoni hadi wao ndio wanakugharamia. So inakuwa ni ngumu kutathmini.
Kwa hivyo inakupaswa sasa utumie ile ya mzazi wako halisi ili uweze kunufaika.
Naam. Naam.
Aha, tuendelee.
Tena inaendelea inakuuliza which school, high school itaandikwa hapo. Unapata ya kwamba kuna yule total orphan lakini alienda Moi Forces.
Aha, Moi Forces Academy.
Na Moi Forces fee ni 89,000. So wanakuuliza nani alikulipia fee?
Ehe.
Then hapo kuna ukisema sponsor wamelist, kuna CDF, Wameweka hizi sponsorship mingi mingi hapo.
Zote
Then wanakuuliza saizi after sisi kuleta ile issue ya appeal, ni kama tulikuwa tunataka kwenda maandamano, wameongeza mahali hapo chini, do you have a fee arrears? So high school.
za shule uliotoka high school sasa
Lakini pia wanataka barua kutoka kule shule ya kuthibitisha uko na hiyo fee arrears.
kuthibitisha, muhimu sana.
Wanakuuliza mko watoto wangapi ambao wako shule ya msingi ama ya sekondari. Ukisema watatu, hapo chini wanakuuliza wanalipiwa pesa ngapi per year. Unaandika. Sasa hizo vitu zote, maelezo ni mengi kabisa.
Kwa hivyo kuna maelezo mengi sana kabla serikali haijamua na kuweka katika bandi gani.
Naam, utajaza.
Kwa hivyo ni jinsi mimi ambavyo nitajaza kwenye yale maelezo. Aha.
After umejaza everything, ndio sasa ile means testing instrument inaanza kukupatia asilimia.
Inachanganua na kupa options. Aha.
Both parents dead, asilimia inakuwa juu, meaning we ni kama utakuwa ile automatic band 1. So wanakupatia alama polepole, then wanakurank. Ndio sasa wanakuweka katika bendi kama ni 1, 2, 3 ama 4 ama 5.
Fikiri ni mfumo mzuri basi ama
Ni mzuri kwa band 1 na band 2. Kwa sababu unaona mtu ako band 1 analipa 5% of the total fee.
5% peke yake,
Medicine, gharama ya kozi, program cost ya medicine ilikuwa ni 600,000 before we reduce. Vile tulileta ile shida ya maandamano, tukakuwa na town hall meeting hapo KICC, rais akasema ataregesha hiyo program cost chini. Medicine ni 600,000 across all universities. Ukiwa band 1 unalipa 5% of that 600,000. So unapata ule mtu ako band 1 na band 2 analipa in the whole year, analipa pesa kidogo than all other zile mfumo wa zamani. Kwa sababu mfumo wa zamani, nikisoma shahada yangu ya kwanza nilikuwa natumia mfumo wa zamani. Government ilikuwa inanilipia 80%, then nalipa 20%. Unapata fee ya KU per semester ilikuwa ni 15,450 for 15,950 first semester, second semester ni 15,450. Unapata ni 31,000 hapo. Lakini unapata mtu ako band 1 na band 2 saizi analipa hata 15,000 the whole year. So unaona sasa fee yake imereduce. So band 1 na band 2 wako sawa. Wako sawa kabisa juu fee yao imereduce.
lakini 3 4
Lakini 3 wako sawa kidogo. Shida yenye tulikuwa nayo ni band 4 na band 5.
4 na 5.
Kwa kuwa band 4 atalipa 20% of the fee. Ukifanya hesabu ya 20% of hiyo 600,000 ni pesa mingi. Kuna yule band 5 atalipa 30%. 30% of hiyo total fee inakuwa ni pesa mingi kabisa. So tukiangalia hii means testing instrument, nasema ni kama kuna jitihada ya kuweka uwiano, kwa sababu unapata that mtu ametoa shahidi tosha ya kwamba anahitaji usaidizi kifedha, lakini ushahidi huo unafaa kumweka band 2 ama band 3, lakini amewekwa band 5.
Aya, sawa. Adon, band 4 na 5 tatizo ni lipi?
Yes. Ya kwanza nataka kusema venye tu ndugu yangu amesema, to me naona band 1 na band 2 si eti wako sawa. Kwake labda we unaona wako sawa kwa sahi juu wanalipa tu maybe 19,000, 10,000, lakini ujue after a 4 year study utakuwa na deni or grant ama mikopo. You will have a loan, a huge loan to pay. Ndo ukipata kazi utakuja kujua kumbe heri ungekuwa band 4 ama 5. So unaona kwa hii band 4 na 5, majorly, ideally, ukiangalia hiyo the new NFM na pia uangalie zile factors zenye zina contribute uwekwe kwa hiyo band 5, ni wewe mwenyewe ukienda pale cyber ulikuwa umesema maybe wazazi wako wanafanya kazi ya ujeshi ama nini, like your parents are doing a good job, so they are capable of paying that fee. Unaona by sahi utakuwa unalipa hiyo the huge amount, lakini at the end kule mwisho ukimaliza shule na upate kazi hautakuwa na ile loan, a huge loan. But normally tukiangalia hiyo NFM in general, tulikuwa tumesema waondoe band 4 na 5, ndo sasa wale wenye wako na uwezo wa kulipa karo waekwe hapo kwa band 3, au wengine wote Warudishwe chini. Sasa ya mwisho, pendekezo la mwisho yenye tulikuwa tumesema ilikuwa ni kutenga, serikali itenge bajeti ya kutosha, ndo sasa elimu ikue ya usawa.
Haya, asante. Nikiangalia makadirio ya fedha hapo mwaka 2023 2024, takriban shilingi bilioni 58.4 ziliweza kutengwa, lakini pia mwaka 2024 2025 takriban shilingi bilioni 62 na mwaka 2025 2026 takriban shilingi bilioni 89.9 zilitengwa ili kufadhili masuala haya ya elimu. Tumalize sasa, Profesa Hamad Boga. Sasa tumezungumza haya yote kwa takriban jisali moja na nusu, lakini je, huu mfumo utafanikisha ndoto ya elimu kwa wanafunzi wote nchini kwa dakika kama mbili hivi?
Nafikiri bado kuna haja ya mazungumzo, bado kuna haja ya ukarabati, bado kuna haja ya simulations. Lazima tujifunze kwa ile mifumo ambayo imepita, lazima tujifunze kwa mifumo ya kimataifa, lazima tuangalie mahitaji yetu kama nchi na lazima tuangalie hali za watu wetu, ili tukija na mfumo tusiwe saa zote tunaubadilisha. Kwa hivyo bado mimi nasubiri nione vile wamependekeza itafanyika.
Hii ya mara ya nne
Tuangalie because wazungu wanasema the devil is in the details. Tuangalie hizo detail na waruhusu ile free analysis na wakubali ushauri ambao utatupatia sisi mfumo mzuri ambao utawapatia nafasi vijana wetu wasome bila kuhangaika na taasisi zetu ziwe zitaimarika vizuri, ma vice chancellor wasife na magonjwa ya lifestyle diseases kwa sababu ya stress.
za kuendesha vyuo vikuu. Asante sana Profesa Hamad Boga. Bila shaka mtazamaji, kumbuka tumezungumzia maswala ya ufadhili wa elimu, tukiangalia je, iwapo mfumo huu utaweza kushughulikia maswala ya elimu na kuhakikishia elimu bora kwa wote. Nafikiri kilichosimama sasa katika kilichojitokeza katika mazungumzo haya, maswala ya bandi moja ama kundi la kwanza, la pili, la tatu, la nne na hata la tano. Kuna haja ya wanafunzi ambao wanaeleza mapendekezo, kuna haja pia kuweza kuangaziwa upya, lakini pia mfumo mzima. Pia kuna swala ambalo limeibuliwa la madeni takriban shilingi bilioni 100 ambalo pia linapaswa kuangaliwa. Lakini pia Profesa Hamad Boga amezungumzia swala muhimu sana akisema kwamba ipo haja sasa ya kuangalia yale yaliyomo katika mapendekezo haya kwa mara ya nne ambayo Rais William Ruto anasema kwamba itakuwa inatekelezwa katika kuhakikisha kwamba basi mfumo huu unatoa fedha za kutosha, lakini pia kwa wakati kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, lakini pia vyuo vikuu kwa jumla. Kumbuka katika kauli yake alipozungumza katika Ikulu alisema kwamba mfumo huu utawezesha kuwapo kwa elimu ya vyuo vikuu ya bure, ambao huo ni maono mazuri, lakini sasa zinapotokea changamoto kama hizi, ipo haja ya kuweza kuangaziwa upya kwa kuwashirikisha wale ambao wanahusika katika vyuo vikuu moja kwa moja, nikimaanisha ma VC, lakini pia wale wasimamizi wa taasisi nyingine za elimu ya juu. Ni baadhi tu yale ambao tumezungumza, mtazamaji, ikiwa ni dakika 50 baada ya saa 6 mchana. Uniruhusu nikamilishe kwa hapo. Jina langu ni Sam Amani, endelea kuitazama KTN. Mchana mwema.